الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika darsa yetu iliyopita kuhusu maendeleo kwa mtazamo wa Uislamu, tulijifunza mengi, hasa kuhusu mtu anayejulikana kwa jina la Adam Smith, na tulikuwa tuna maana ya kumsoma bwana huyu, na leo tutaendelea pale tulipokomea, kwa sababu huwezi ukaelewa suala la maendeleo kwa kigezo cha uchumi na mali katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi bila kumsoma Adam Smith. Na uchumi unaoendeshwa duniani sasa hivi wa soko huria, na namna ambavyo uwekezaji nje ya mipaka ya nchi husika, kuuza bidhaa na huduma na kufanya bidhaa na huduma zinazouzwa na nchi kuwa ni kigezo cha uchumi na mali za nchi husika, ni nadharia na mitazamo ya Adam Smith. Naomba leo twende taratibu, kuna mambo ya msingi sana kuelewa kuhusu bwana huyu. Na tumesema lazima tuwasome watu hawa kwa kaida ya Abi Firas al-Hamadani katika washairi, araftu sharra la lisharri walakin litawaqihi wa man lam ya'rif ash-sharra min alkhairi waqa'a fihi, kwamba Abu Firas al-Hamadani anasema nimeijua shari si kwa ajili ya kuifanya shari, lakini kwa ajili ya kujilinda na shari. Na yoyote ambaye hatoijua shari kupitia kheri au kinyume chake vile vile ataangukia katika shari. Kwa lugha nyingine, lazima ujue yasiyokuwa sahihi kwa wenzako, na hasa ukizingatia kwamba hatukatai kila ambalo limeletwa na wasiokuwa Waislamu, kama ambavyo mfumo wa kiuchumi wa kimagharibi hatuukatai wote, lakini pia hatuukubali wote. Na ili uwe na mizani ya kujua ni kipi uchukue na ni kipi usichukue, lazima ufahamu kwamba wao wanategemea misingi gani. Usipowajua hutoweza kujua lipi la kuchukua na lipi la kuacha. Na ndio maana tukasema kuna Waislamu wengi hasa wanaoitwa wasomi wanapigania mambo kwa nguvu zote, lakini hawajui kwamba ndani ya mambo hayo kuna mambo yanayovunja Uislamu. Ndani ya mambo hayo kuna mambo ambayo ni kinyume na Uislamu. Ndio tukasema kwamba haya mambo ya tradition ya kienyeji, katika mimbari ya Mtume yatachelewesha sana mwamko wa Waislamu, kwamba dunia inapelekwa vipi na Uislamu una maoni gani katika hayo. Ni jambo la msingi sana kulifahamu. Sasa hivi utaambiwa bwana anapinga shughuli za kiuchumi hizi, viwanda na mapinduzi ya viwanda. Hapana, hatupingi, lakini ndani yake kuna mambo lazima yasemwe. Sasa nataka tuelewe mambo ya kihistoria ya msingi, tusikilizane kwa umakini. Dunia hapa ilipofikia na hii kasi ya maendeleo kwa kigezo cha mali na uchumi imetokana na kitu kinachoitwa mapinduzi ya viwanda. Mapinduzi ya viwanda yalianzia Uingereza kwa kina Adam Smith. Tumesema huyu ni mtu wa Scotland, na yenyewe ilianza hasa mwaka 1750 mpaka 1850, hapo katikati 1750, 1750 mpaka 850. Uingereza ndo nchi ya kwanza katika mapinduzi ya viwanda. Mpaka hapo tumeelewana. Hizi ni nukta za kihistoria zitatusaidia kuelewa. Katika darsa iliyopita tulisoma kwamba Adam Smith amezaliwa mwaka gani? Amezaliwa mwaka 1723. Tizama hiyo miaka. Na alikufa mwaka gani? 1790. Kwa hivyo kwa lugha nyingine alizaliwa na aliishi katika kipindi ambacho ndio kunaibuka nini? Mapinduzi ya viwanda. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Twende kwenye nukta ya tatu ya kihistoria. Uhuru wa Marekani ni mwaka gani? Mwaka 1776. Yaani uhuru wa Marekani umepatikana wakati wa mapinduzi ya viwanda Uingereza. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Na ndio maana mawazo ya Adam Smith yalibebwa na wale founder wa United States of America. Wale waanzilishi wa taifa la Marekani walibeba na kuyakumbatia mawazo ya nani? Adam Smith katika kujenga uchumi. Kina nani wale? Kina Benjamin Franklin na wenzake. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Lakini mapinduzi ya viwanda ni yepi? Ni yale mapinduzi yaliyotokea katika mashine za kutengeneza vitu mbalimbali, kwamba watu walianza kugundua nini? Mashine, steam engine wanasema. Kwa hivyo nguo hizi sasa badala ya kutengenezwa kwa mikono, pakawepo mashine za kisasa zinazotengeneza nguo. Kwa hiyo unapaswa uelewe kwamba mawazo mengi ya Adam Smith yalikuwa yanaambatana na mapinduzi ya viwanda. Wafanyakazi wafanyweje, ugawanyo wa kazi ili kiwanda kizalishe zaidi, mali ghafi zipatikane vipi na vitu sampuli hiyo. Ukitaka kumwelewa mwandishi lazima uelewe alikuwa katika mazingira gani akiandika alichokiandika. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Tukumbushane katika mambo ya msingi ya mtazamo wa Adam Smith ilikuwa ni nini? Kwanza alikuwa dhidi ya dini kuingilia shughuli za kiuchumi tabaan na za kisiasa. Turudi nukta ingine, tumeona kuzaliwa kwa Adam Smith, tumeona zama za mapinduzi ya viwanda, tumeona uhuru wa Marekani, sio? Tuone la tatu jingine muhimu sana, la nne, mwaka 1789, 1789 ni zama za mapinduzi ya nini? Ya Ufaransa, ambayo ni muhimu sana katika historia ya Ulaya, katika kupigania uhuru wa mwanadamu, tuseme uliberali, uhuru katika nini? Katika uchumi na katika siasa. Na aliyekuwa akiondoshwa katika utawala alikuwa ni nani katika zama hizo? Viongozi wa kidini na serikali walikuwa wakifanya kazi pamoja, na hasa viongozi wa kanisa Katoliki. Dini ikachukiwa, Ulaya ikakataa dini, na wakati huo ni katika kipindi kinachoitwa hivi katika historia, kinaitwa kipindi cha mwangaza, Enlightenment period, al-asru at-tanwiri, zama za mwangaza. Tukasema hivi, zama za mwangaza zimeitwa kuwa ni za mwangaza Kwa sababu ni zama ambazo Ulaya iliipiga dini teke na kusema kwamba sasa ni zama za sayansi, hakuna haja ya kuamini kuhusu dini. Tabaan, kutokana na makosa ya wanadini kadha wa kadha. Kwa hiyo mtazamo wa Adam Smith ni kwamba madhali ndoa baina ya dini na serikali imekwisha, pia ndoa baina ya matajiri na serikali sio nzuri pia, haitoweza kustawisha uchumi. Kwa hivyo alipigania kwamba serikali isiingilie shughuli za kiuchumi. Mpaka hapo tuko sawa sawa. Kwa lugha nyingine, kitu kinachofahamika kwa jina la laissez-faire economy, uhuru wa kuachiliwa. Ukizungumza neno laissez-faire, historia hili neno utaliona mpaka Wagiriki, Wafaransa, lakini lina maana ya yule kuachiwa bila kuingiliwa. Ndio maana kuna uongozi, leadership, unaitwa kama ni laissez-faire leadership. Kiongozi wa namna ile ni yule ambaye, kwa mfano katika familia, tukizungumza uongozi tutizame kuanzia ngazi ya familia, ni muhimu, sio? Laissez-faire leader, kiongozi ambaye ana sifa hizo ni yule mzee ndani ya nyumba ambaye yeye haingilii sana mambo ya mke wala watoto. Akirudi nyumbani, mama yenu yuko wapi? Alisema amekwenda kwa fulani. Yeye kwa lugha ya vijana poa tu, eh? Hajali watoto wanavaaje, wanaingia saa ngapi nyumbani, wanatoka wanakwenda wapi, wanacheza na nani, yeye si muhimu kwake. Kiongozi wa namna hii na uongozi huo unaitwa laissez-faire leadership. Hata taasisi zetu unaweza kukuta kiongozi hajali, mwalimu ameingia hajaingia darasani, yeye si muhimu, anacheka na wote, yeye yuko poa tu, anasema vijana, yaani anawaachia wako huru, hawezi kuhoji, kujadili, kumwekea sheria, kuwa mkali. Hii ni aina ya uongozi. Na ukitaka kupima, ipime Tanzania tu kwamba tangu rais wa kwanza mpaka wa sasa hivi nani unayemuona aliachiachia, alikuwa hajali, haingilii sana. Unaweza ukasema huyu alikuwa anakaribia na sifa ya laissez-faire leadership. Tukija katika uchumi, ndio hivyo hivyo, kwa maana ya kwamba unawaachia wafanyabiashara wawe huru, soko litaamua, hauwapangii bei. Na kama ukiuza ghali, watu hawatakuja kwako. Kisha watu wakienda kwa yule mwenye kushusha bei sana, na tumeeleza hatari yake, tumeweza kudokeza. Sasa yeye aliamini hivyo, na ndo tukasema kwamba aliamini kuhusu kitu kinachoitwa invisible hand, aliyadul khafiya, kwamba serikali mkono wake lazima ujifiche, mkono wa serikali usitoke nje katika kuingilia mambo ya kiuchumi. Haya ndio mawazo ya nani? Adam Smith. Na nawaambia vijana mara nyingi, kasomeni, kwa sababu hivi vitu vipo. Na darasa iliyopita kwa bahati mbaya hatukupata fursa ya kuja na kitabu chake. Kitabu tunachokizungumzia cha Adam Smith ni hiki, Adam Smith, The Wealth of Nations. Tumesema kwa nini alikiita jina hilo, tulieleza kwenye darasa iliyopita. Alikiita kwa sababu alikuja na kipimo kipya cha uchumi, kwamba sio kuwa na akiba ya dhahabu nyingi, bali ni kadiri gani nchi inauza bidhaa na huduma kwa mwaka mathalan. Hicho ndo kipimo, na ilikuwa ni jambo jipya wakati huo, lakini sasa hivi ni jambo limezoeleka, ndilo linalotumika. Ndio pakaibuka dhana ya GDP per capita kama tulivyofafanua. Sasa mimi nataka kufafanua jambo la msingi hapa, bila kusahau zile nukta za kihistoria za yale mabadiliko ya kihistoria. Nukta za msingi ninazotaka kufafanua katika darasa yetu ya leo ni kwamba mapinduzi ya viwanda aliyoyazungumzia Adam Smith, na akazungumzia kuhusu mgawanyo wa kazi mnaoona katika viwanda sasa hivi, kwa maana ya kwamba kalamu imetolewa mfano sana kwamba panapotengenezwa kalamu kiwandani, pasiwepo na mfanyakazi mmoja anayetengeneza kalamu katika hatua zake zote mpaka mwisho, bali pawepo na mgawanyo wa kazi, yani kuna anayeandaa material fulani, kisha inapigia hatua fulani kadha mpaka kalamu inakamilika. Hizi ni fikra za nani? Za Adam Smith.
Kwa hivyo kama ni shati inaanzia mahala fulani inaishia kwa mtu wa mwisho ambaye yeye ni mweka vifungo kwa mfano, au mwenye kupasi. Kwa hivyo na mgawanyo wa kazi, badala ya mtu mmoja kwamba anaanza na shati mpaka inafikia mwisho. Na viwanda ndivyo vinavyofanya namna hii, ule mchakato ule. Sasa haya ni upande mmoja. Suala la msingi ni kwamba kwani Uislamu unasemaje kuhusu viwanda? Tunasema ahlan wa sahlan, ni moja katika mambo ya kiubunifu aliyopewa uwezo wake mwanadamu, ameweza kufikia akatengeneza mashine. Ni jambo muhimu sana, wala hatukatai. Lakini suala ni kwamba mapinduzi ya viwanda ya Ulaya yaliyoanzia Uingereza yalikuwa na athari gani za kijamii? Tusikilizane vizuri, yalikuwa na athari gani za kijamii? Na tukisema jamii, mara nyingi sana tufikirie kwanza, namba moja, familia. Familia ndiyo jamii ya kwanza. Ukianza kuzungumzia jamii, zungumzia familia kwanza. Kwa hiyo tukisema mapinduzi ya viwanda yalikuwa na athari gani kwa jamii, tunaweza kubadilisha swali tukasema yalikuwa na athari gani kwa familia kwanza, kisha nje ya familia. Pale Uislamu una maoni yake, Uislamu una la kusema, na ndio mambo yaliyotusababisha sisi tufanye darasa hizi. Na tumeelewana mpaka hapo kwamba Uislamu unasemaje pale. Katika athari za kijamii, namba moja, tuelewane, mwanamke alianza kutoka. Msidhani kwamba Ulaya mwanamke alikuwa hakai ndani, na wala msidhani kwamba tunazungumza kwamba mwanamke akae ndani tu ndio Uislamu. Lakini ile sitara ya mwanamke kuwa jukumu lake la awali kabla ya mengine na la msingi ni kutunza na kulea familia, lilikwepo kwa walimwengu wote kabla ya mapinduzi ya viwanda Ulaya, lilikuwepo. Kwa hiyo athari ya kwanza ni kumtoa mwanamke nyumbani. Kwa nini alitolewa? Kwa sababu mabepari wanahitajia mikono mingi ya kufanya kazi viwandani, na sio mingi tu, wanataka mikono rahisi, wanasema cheap labor. Mwanamke alikuwa analipwa nusu ya pesa anaolipwa mwanaume, na hoja ilikuwa ni kwamba mwanamke hana majukumu mengi bwana. Kwa hivyo viwanda vingi vilipenda wanawake kuliko wanaume vilipenda kuajiri wanawake kuliko wanaume. Mimi nawapeni mfano. Leo hii sitaji majina ya viwanda, lakini mnajua mabasi na magari yanayochukua wafanyakazi wa kwenda viwanda hapa Arusha na kwingine kote. Katizameni, wengi wanawake wanaume, na ile pesa wanaolipwa wanaume wengi hawako tayari. Nenda Tanzania katika eneo la Mkuranga mpaka ufike Rufiji au Mkiu, ambapo ni eneo sasa hivi lina viwanda sana sana. Pita asubuhi uone idadi ya wanawake wanaotembea barabarani kwenda viwandani, nasema maelfu, kama mtu amewahi kupita maeneo hayo nyakati za asubuhi. Sasa wanawake si hapa kwetu ndio wanaanza haya mambo, sio? Kwa hivyo wengi walikuwa wameajiriwa kuliko nani? Wanaume. Ndio tunazungumza athari hizo ambazo Uislamu uko hapa. Kwa nini nayasema haya? Kwamba Uislamu haupingi sekta hiyo ya viwanda, wala haupingi maendeleo ya kiuchumi kuwa ni kigezo cha maendeleo, lakini Uislamu hauwezi kucompromise baina ya kuijenga familia na kujenga uchumi. Lazima kubalance. Tena suala la kujenga familia ni namba moja, kama ilivyokuwa Ulaya kabla ya mapinduzi ya viwanda. Kwa sababu unaweza mkasema la, wao wako hivi bwana, si tuko hivi. La, wao walikuwa kama sisi. Sasa mnajua kilichotokea ni nini? Na hapa tusikilizane vizuri. Muundo wa familia ulianza kubadilika. Muundo wa familia ulianza Kubadilika, na hili mtaliona huku kwetu. Yaani Ulaya ilitoka katika kitu kinachoitwa al-usratul mumtadda, extended family, familia kubwa, kwenda kwenye single parent family, familia ndogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanamke anatoka, mwanaume anatoka, nyumba inabaki vipi? Inabaki uchi, sio? Nyumba za zamani za kwetu, za Ulaya na za kwetu na za ulimwengu wote, Mungu alivyotuumba, asili yake ni extended family, yani familia ambayo kuna baba, kuna mama, kuna watoto, mara nyingine kuna wajukuu, mara nyingine kuna babu na bibi, mara nyingine kuna maami na wajomba. Hiyo ndio familia. Kwa lugha ya watu wa Arusha inaitwa boma, eh? Maanake Wamasai ndio wamebakiziwa boma, eh? Inaitwa boma. Boma hii. Kwa hiyo kuna mkubwa wa boma mpaka kitukuu mwisho. Hili jambo si jambo la kawaida kwamba ikivunjika hiyo basi ni jambo la kawaida tu. Hapana, lina athari kubwa sana. Na mara nyingi mimi nimesema kwamba walimu wake wengi kwenye familia, walimu wake ni wengi. Shangazi alikuwa mwalimu tosha, sio kwa binti. Yule shangazi ambaye sasa hivi amekuwa anawatembelea tu, haishi na nyie, mpaka yale mamifuko ya bei rahisi yameitwa shangazi kaja, kwa sababu shangazi siku hizi anakuja, haishi pale pale, sio? Lini atamfundisha yule binti na yeye haishi na yule binti tena? Akija shangazi kaja, yeye ni mshamba tu, na huja na mfuko wa kishamba tu, na huyu mtoto hawezi kufundishwa na shangazi mshamba huyu mwenye kubeba mfuko wa sampuli ile, kwa sababu ni mtoto wa kisasa. Tuko pamoja? Babu yako ambaye alikuwa anaweza kuzungumza mambo ya ndani, unataka kuoa, babu akikaa na wewe anaweza kuzungumza yale mambo ambayo mama yako baba yako hawezi kuzungumza na wewe. Babu hayupo na babu anatazama mshamba tu, sio? Sasa kufa kwa hiyo familia kulitokana na nini? Si watu wamehamia kwenye viwanda, maisha pale si mshahara mdogo, si watu wanahitajia vyumba vichache, gharama ndogo, ili aweze kukimu maisha. Ataishije familia kubwa? Haiwezekani. Sasa unapinga masala ya viwanda wewe? Hapana, hatupingi. Tunataka zile athari zisiwe mbaya kwa familia. Tunataka mtoto ambaye alitolewa na watu wa Ulaya, mtoto na mke wasitolewe, nyumba ikawa uchi. Tunataka mwanaume aende akapambane, aitunze familia yake. Mnajua harakati za kupigania haki za mwanamke zilianzia hapo, lakini hawakuwa wakipigania haki haki, bado walipigania kumtoa mwanamke nyumbani. Ile haki za mwanamke ilikuwa ni kigezo tu cha kumchomoa atoke pale nyumbani, kwa sababu bila kusema kwamba tunapigania haki zake hawezi kutoka, sio? Ndio ukienda sasa ukiona wataalamu wanazungumza suala la kumwezesha mwanamke, vitu vitatu vikuu vinazungumzwa. Elimu inazungumzwa, kumshirikisha katika mabaraza ya kutoa maamuzi, na nukta ya muhimu inayotuhusu hapa, kuan, yani mwanamke lazima awe na pato lake huru, ndio ataweza kuwa empowered. Uwezeshaji wa mwanamke ni kumpa pato. Wewe ukilitizama unaona dhahiri yake, mashallah, kitu muhimu. Si kweli. Lengo ni kumpa uhuru wa kumwambia mwanaume hapana. Sasa ukizungumza haya mtu kwa kutokuyaelewa anaweza kuona huyu jamaa anapigania mambo ya kizamani, mwanamke eti asiwe anapigania kipato chake. Wenzetu intention yao sio hapo. Ndio mara nyingi tunasema kwamba ilipokuwa sasa kwamba familia zetu ni familia za kambare, kila mmoja ana masharubu, hakuna anaweza kumwambia mwenzake hapana, kwa sababu huyu ameambiwa kwamba ana haki ya kutoka na yeye kutafuta. Lini familia itakuwa na mtu wa kukemea mambo kwa mtoto? Sasa tuelewane hiyo nukta ya kwanza. Kwa hiyo katika athari hizo ni hilo. Sasa hivi kuna dhahira kwetu tumezoea sasa hivi tunasema single mother, eh?
Mnafikiria linatokea hivi hivi? Na wahakikishieni kwamba mabinti wengi mnaowaona katika petrol station wanafanya kazi za kutia mafuta kwenye magari, kwenye vituo vya kuweka mafuta. Na kuhakikishieni mabinti wengi mnaowaona kwenye ma restaurants wanauza vyakula, kazi halali yani, wengi ni masingle mother. Wengi ni nani? Wewe kijana ukienda ukianza kumchokoza, ukianza alifu yeye anajua mpaka ya. Kisha maliza yale yote, ana mtoto kule nyumbani kashaachiwa. Na sasa lazima awe afanye kazi ili aweze kumhudumia mwanae, ampeleke shule, ahakikishe analipa kodi ya nyumba na vyote. Ndio wengi tunawaona. Ukiwaona vile mwingine ni kibinti kidogo, lakini ana mtoto nyumbani. Baba yake yuko wapi? Wallahu aalam. Lakini ni single mother huyo anaitwa. Hiyo ni single parent. Ni familia ina upande mmoja tu. Sio kwamba amefiwa na mume, la, mwanaume yupo. Haya mambo yametokea baada ya kuwepo na haya mapinduzi ya viwanda Ulaya, mkusanyiko wa watu wengi mahala pamoja wanaotoka katika masharibu tofauti tofauti na tamaduni tofauti tofauti, na wanakaa pamoja kwa ajili ya kwenda kufanya kazi pale. Wakakusanywa wanawake na wanaume, wanawake wakatakiwa wawe wengi pale. Pametokea maafa makubwa sana. Suala ni kwamba kuna mipaka viwandani? Hakuna mipaka. Kuna mabalaa mangapi yanayotokea katika mikusanyiko ya kiviwanda kwetu na kule? Uislamu unazungumza hayo, haupingi maendeleo haya, unazungumza hizi balaa zinazotokea kwa sababu ya mambo haya. Yanaweza kuzuiwa? Yanaweza kuwekwa sawa sawa? Mwanamke anaweza asitumike namna ile akaitunza familia, akahudumiwa na mume? Haya si mawazo ya kijinga, ni mawazo ya Kiislamu ambayo Ulaya iliishi mawazo haya. Lakini bepari alipigana kuhakikisha kwamba mwanamke anatoka. Sasa sizungumzii mwanamke anayetafuta uchumi wake akauza vitumbua, akauza mandazi, akanini. Pale ukitaka kuzungumza, unazungumza mwanaume ambaye hakufanya wajibu wake, mwanamke ikabidi atoke. Lakini hadhi ya mwanamke wa Kiislamu ambaye hanyimwi kufanya kazi sawa sawa viwandani au pasipokuwa viwandani, hanyimwi. Lakini ikiwa hakuna dharura ya kufanya, lakini anataka tu na yeye apate, lakini akaitelekeza familia, Uislamu unasema hapana, familia ni namba moja. Sasa TV za Ulaya kama vile Marekani zikaanza kutengeneza filamu nyingi sana zinazoonyesha maisha ya kifamilia. Yale maisha ya kifamilia, yuko baba na mama na mtoto tu au watoto wawili watatu, mpaka familia ikawa inaonekana ni hii. Yani zile filamu wanazitizama mpaka wanajifunza kwamba maisha ni haya. Baba anatoka na mama anatoka, mtoto anaachwa. Sasa hivi ukitizama hata katika mitandao yetu hii utaona mbwa namna alivyofundishwa kupokea hata mtoto akitoka shule. Mbwa namna amefundishwa hata kumwamsha mtoto asubuhi ili ajiandae kwenda shule. Mbwa namna anavyomkusanyia begi mtoto na kumwekea pale ili mtoto achangamke aende shule. Akishushwa kwenye basi tu, anayempokea wa kwanza nani? Ni mbwa. Unafurahia, unaona ni jambo la kawaida. Sasa kwa nini binadamu huyu akikua asiwe na mapenzi na mbwa? Na awe na mapenzi tena mapenzi mapenzi, afikie mahala hata urithi amwachie mbwa. Kwa nini isiwe hivyo? Ukikaa wewe mtu wa Afrika unashangaa, ha, huyu kamwachia urithi mbwa, hawa jamaa wanyama sana. Hapana, ni mambo yalikwenda taratibu. Mbwa alikuwa na mchango mkubwa kwa huyu, kwa sababu binadamu hawakuwepo, ndio maana wamefikia kule. Sasa na sisi tumeanza, ili uonekane umeendelea wewe, kwanza utakuwa haukai Ngarenaro wewe, wala haukai Unga Limited. Utakuwa unakaa kwenye mitaa ambayo mageti yameandikwa mbwa mkali. Alafu ukitaka kutoka kufanya mazoezi, unaona kwamba kutoka mwenyewe haifai, lazima utoke na mbwa wako mkokote.
Na biashara ya mbwa imekuwa ni biashara kubwa. Sio haramu Kiislamu mtu kumiliki mbwa, lakini mbwa anapo replace nafasi ya mwanadamu, mahala ambapo mwanadamu ameacha majukumu yake, tunasema hapana, si sawa sawa. Kwa hivyo haya ndiyo mambo ambayo Uislamu unasema. Kwa hiyo pamekuwa sasa na familia hiyo ndogo ambayo imetengenezwa kutokana na yale mapinduzi ya viwanda. Wanataka wamlipe mshahara kidogo mwanamke, kwa hivyo lazima atoke. Na huku upande mwingine kuna harakati za kupigania ukombozi wa mwanamke, lazima atoke na yeye akatafute. Lakini kama mwanaume angewajibika kuitunza familia yake na yeye ndiye atakayetoka, kuna haja gani mwanamke kutoka? Kutoka kwa mwanamke ni kwa dharura tu. Wa abuna sheikhun kabiru, kama walivyosema mabinti wa Shuaibu, ni ile dharura tu kwamba baba yetu ni mzee sana na hakuna mtu. Wa abuna sheikhun kabiru, na ndio maana akasema ya abati istajiruhu inna khaira man istajarta alqawiyul amin. Huyu Musa bwana muajiri, si tusitoke. Shuaibu akamwajiri Nabii Musa, akawa yeye ndo anafanya zile kazi, mabinti hawakutoka. Lakini walipotoka kwa dharura walikuwa na stara. Wajaat ihdahuma tamshi ala istihyain, wana stara, wana haya, sio mkusanyiko wa kuchanganyika. Jamaa, haya mambo tunayozungumza sio asatirul awwalina, sio ngano. Lau kama vitabu vingeandika katika viwanda vyetu vyenye mabinti wengi na wengi wametoka vijijini, kwamba kuna maafa gani pale yanafanyika ya kijinsia, ungeshangaa. Kuna maafa gani ya kimahusiano yanayofanyika, ya mabosi, ya wafanyakazi wenyewe kwa wenyewe, ungeshangaa. Ukienda Kondoa, nasema wazi, vibibi vimeachiwa watoto, mama zao wako mjini, akishapata kule anakwenda anamtupa Kondoa, anarudi kufanya kazi, baba hajulikani. Unakwenda kuwakuta watoto wa kila rangi wako kule. Si uongo, ni mambo ya kweli. Kafanya utafiti uone. Wanawadrop kule, wanarudi kufanya kazi. Anadanganywa bibi na pesa kidogo za kila mwisho wa mwezi, mwisho zinakatika. Akipata mwingine anakuwa anamdrop. Jamii itajengwa namna gani hivi? Lakini ikishakuwa umeweka chuma na sumaku mahali pamoja, unatarajia nini? Kile chuma na sumaku viko mahali pamoja, hakuna mipaka, unatarajia nini wewe? Haya ndio Uislamu unazungumzia. Haupingi kwamba binadamu aendelee katika viwanda, katika uchumi, katika mali na vingine. Sasa hatujayamaliza haya katika zile athari za hayo mapinduzi ya viwanda na Uislamu unasema nini. Muda wetu umekwisha, kwa matarajio inshallah kesho tutaendelea hapo tulipokomea. Nasalullah alauna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.